Swali jingine linasema, na ikiwa mwanamke amedai talaka baada ya kuishi katika ndoa miaka miwili mitatu na kupata mtoto mmoja au wawili, ni sawa mwanamke kudaiwa arudishe mahari? Mwanamke kurudisha mahari inategemea ni kwa sababu gani. Ikiwa hakuna sababu yote, kataka tu aachwe, wala hakuna sababu ya msingi, kwa hivyo anayo haki mwanamume kudai mahari yake. Lakini ikiwa huyu mwanamke anataka aache kwa sababu ya adha anayoipata kwa huyu mwanamume, pengine anakaa naye vibaya au hamtimizii mahitaji yake ya kisheria, kwa hivyo hapa hatakiwi mwanamume adai mahari, na hata akidai hapewi. Tumefahamiana, kesi itakwenda kwa kadhi na kadhi ataamua kama ni kosa la kama ni kumpa onyo kwanza atampa, kama ni kumwachisha atamwachisha. Lakini hapa kosa ikiwa ni la mwanamume hakuna kudai mahari, na akidai hapewi. Ikiwa hakuna kosa, akataka tu mwenyewe ache bila kosa lolote, basi mwanamume anayo haki kudai mahari na atarudishiwa mahari yake, na itakuwa ni khulu. Na khulu kwa kauli ambayo kama inategemewa ni talaka moja tayari itakuwa kwenda hiyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.